بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Muharram mwaka 1440، katika darsa kitabu التوحيد للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulimalizia katika vikao vilivyopita mlango babu ma jaa min at-taghlidh fi man abada Allah عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده. Na huu mlango tuliozungumzia na kusoma adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid na maelezo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza mlango mpya, babu ma jaa anna al-ghuluwa fi qubur as-salihin yusayyiruha awthanan tu'badu min duni Allah. Mlango huu utataja dalili ya kuwa kutupa mipaka, fanya ghulu katika makaburi ya watu wema, huyageuza yale makaburi yakawa ni masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, روى مالك في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. مناسبة الباب لكتاب التوحيد. Mwanzo kabisa tutizame munasaba wa huu mlango kuingia katika kitabu at-Tauhid. قال الشيخ الفوزان حفظه الله أن المصنف رحمه الله لما حذر في الباب الذي قبله من الغلو في الصالحين، mwandishi rahimahullah alipotahadharisha katika mlango wa kabla ya mlango huu, tahadharisha kutokamana na ghuluu, kupita mipaka kwa watu wema. Arada an yubayyina fi hadha albab anna alghuluw fi alqubur wasilatun ila ash-shirk almudad lit-tauhid wadhālika bi'ibadati al-amwat. Hapa katika mlango huu alitaka kubainisha kuwa kufanya ghuluu, kupita mipaka katika makaburi ni njia inayowapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirki ambayo ni kinyume na tauhid, nao ni kwa kuabudu wale maiti. Kama arada aidan at-tahdhira min al-ghuluwi fi al-qubur, kadhalika makusudio yake katika mlango huu kuweka hapa ni kutahadharisha watu wasitupe mipaka katika makaburi. Kutupa mipaka katika makaburi, kwa mfano, Kujenga juu ya makaburi. Kaburi Uislamu umetufundisha namna gani latakikana liwekwe, haukuacha, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hili jambo wakalifanya kwa vitendo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza masahaba wake namna gani wafanye. Hakuacha chochote katika suala linalofungamana na sehemu muhimu kama hii, isipokuwa aliwafundisha masahaba. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akakataza kujenga juu ya makaburi, akakataza kwa maneno, na masahaba wakalifahamu ile kutoka kwake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia, akamuhusia Ali ibn Abi Talib kuangusha kila kaburi litakalojengwa juu ya kile kiwango kilichowekwa kisheria. Haya ni mambo ambayo Mtume sallama ameyaweka wazi kabisa. Watu wakafanya ghuluu. Ghuluu sasa ni kupita kile kiwango ambacho amekiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafikia katika kujenga. Huwezi kutuambia leo kuwa wakati wa Mtume alikuwa hakuna kujenga, ndio sisi leo twajenga, kwa hivyo huwezi kufananisha. Walikuwa wakijenga wakati ule, na angelijengwa makaburi ya masahaba, sababu wao ni watukufu zaidi na ni wabora. Mtume sallama angewaelekeza katika kujenga, lakini hawakuwahi kufanya hivyo, bali kitendo kama hiki ndicho kinachowapelekea watu mwisho kuabudu maiti, jambo ambalo leo lipo na limeenea katika mujtamaa, haswa katika safu ya masufi. Ni jambo ambalo limeenea. Kadhalika katika safu ya Rafidha, Mashia. Mashia ndio enda wazimu kabisa. Waweza kujenga tu dudu akasema mashhad, hamna kitu pale, kwa jengwa tu, kisha wajenge kitu kikubwa hivi, waandike kadha wa kadha Hussein, basi kisha onao kesho waje ya Hussein, ya Hussein. Eh baba, hamna kitu humu. Haya wafanye. Wakawaambukiza ndugu zao masufi. Masufi wakafuata mkondo huo. Na taadhimu alqubur ni jambo ambalo asli yake lilikuwa kwa Mayahudi na Manasara, kama tutakavyoona mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha taja kuwa katika huu umma wako watakaowafuata Mayahudi na Manasara. Kwa nini tukatae kuwa wamewafuata Mayahudi na Manasara katika hili, wakati Mtume sallallahu hilo jambo alitahadharisha na kuambia umma wake, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu. Mwisho masahaba akamuuliza baada ya kutaja yote, alyahudu wan nasara, qala faman, nani wengine? Jambo la kujenga juu ya makaburi lajulikana asili yake yatoka wapi, wala si katika Uislamu. Wallahu almusta'an. Qala rawa Malik fi al-Muwatta. Al-Imam Malik هو الإمام مالك بن أنس بن مالك بن أبي عامر الأصبحي. ولا babake sio sahaba Anas bin Malik. Sije ukaona hapa Malik bin Anas bin Malik sio babake sahaba Anas bin Malik, ni majina yamefanana. Imamu Daril Hijra, hii ndio laqab maarufu iliyojulikana kwa Imam Malik, Imamu Daril Hijra, yani imamu wa Madina. Wa ahadu al-a'immati al-arba'a, na ni mmoja wapo miongoni mwa maimam wanne. Wa kwanza akiwa Abu Hanifa rahimahullah, wa pili al-Imamu Malik. Al-Imamu Malik Ni mwalimu wa Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ni mwalimu wa Imam Ahmad bin Hanbal. Huyu ni mmojawapo katika maimamu wanne. Tuufia sanata 79 wa 100 rahimahullahu ta'ala. Alifariki mwaka wa 179 baada ya hijra. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. اللهم منادى مبني على الضم في محل نصب، والميم المشددة زائدة، يعني katika lugha. اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. الوثن هو المعبود الذي لا صورة له. Wathan ni kile kinachoabudiwa lakini hakina sura maalum. Ama sanam huwa ni jiwe lililochongwa ama gogo lililochongwa kwa sura maalum, yaonekana hii sura. Ama wathan ni kile kinachoabudiwa lakini hakikutengezwa katika sura maalum. Kwa Kiswahili ukisema sanam ni sanamu na wathan pia ni sanamu, yote mawili yaitwa sanamu. Kalquburi walashjari walumudi walhitani walahjari wanahwiha. Wathan yaweza kuwa kwa mfano kaburi, mti, nguzo. Usishangae kuna watu waabudu nguzo, ukuta, mawe na mfano wake. Hivi vyote ukivitizama havina sura maalum iliyotengezwa, lakini vikiabudiwa vyaitwa masanamu. Kwa kile unachokiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa umekigeuza kuwa ni sanamu lako. Na lau kama hii lafdhi isingekuja katika sunna, basi ungeliwapata hao wanaomshirikisha Allah kwa kuabudu makaburi wasema, intajua wapi kwa kuabudu makaburi haifai, sanamu ndio haifai. Fahamu hiyo. Anayesema hivi hajafahamu nini maana ya ibada na nini maana ya tauhid na nini maana ya shirki. Akampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akimuita mwenye kuabudu masanamu mshirikina, na yeye anaabudu kaburi, yeye si mshirikina. Kwa nini? Kwa sababu abudu kaburi la nani? La Badawi. Na Badawi amuitakidi kuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo yeye akimwabudu Badawi hakuna neno, lakini yule mwingine akiabudu Lata na Uzza na Manata, basi yule ndio mshirikina. Tofauti iko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayeomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu duni kabisa, anayeabudu na kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, mimman yad'u min duni Allah, alqabr min duni Allah am huwa Allah? Je, kaburi si ndio linalokusudiwa hapa pasi na Allah? Je, sanamu si ndio linalokusudiwa hapa pasi na Allah? Mti, mawe, vyote vyaweza kuwa vinavyoabudiwa ni vingi, lakini vyote vyakusanywa na jina moja. Kwa hivi vyote vinavyoabudiwa, wale wanaoabudu waitwa nani? Washirikina. Kwa hivyo aabudu mtu mwezi, aabudu jua, na mwingine aabudu maji na upepo, wengine waabudu ng'ombe, wengine waabudu masanamu. Hawa wote waitwa washirikina kwa sababu kitendo wanachokifanya, waman adallu mimman yad'u min duni llahi, tena man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama, hakuitikii maombi yako wewe hata ukamuomba mpaka siku ya kiyama. Keti pale uombe ulie, fija fujo, hakuitikii. Wahum an duaihim ghafilun, mwanzo hatajui kama muomba wewe. Enda kwenye kaburi wapiga fujo, Allah akwambia in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, usijisumbue, hasikii huyo hiyo dua unaomuomba. Ayu wasikia, wala usami'u mastajabu lakum, hata wakisikia pia hawawezi kuwaitikia hayo mnayowaomba. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma alqiyamah yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama hao mnaowaomba watakanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Akaita kitendo cha kumuomba asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Shirk. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Na katika aya suratul Ahqaf Allah subhanahu wa ta'ala, man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu yawm al-qiyamah kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirun. Siku hiyo wameita kile kitendo cha kuwaomba kwa nini? Ni ibada. Wakanu biibadatihim, watakanusha hizo ibada mnazowapelekea pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga Muislamu, usidanganywe na mtu yoyote akakwambia kuwa shida zako zipeleke kwenye kaburi. Wallahi hakuna chochote anachoweza kukufanyia. Innal ladhina tad'una min duni llah ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe kama nyinyi vimeumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia wazi, ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Haya, nendeni mkaombe muone kama watawakubalia maombi yenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hatari kubwa sana. Anayekwambia kuwa yajuzu kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mawalii na makaburi wanaoyaitakidi, akupe aya moja tu, mtume yoyote hata mmoja alimuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ukisoma katika Qur'an utakuta kuwa mitume wote waliotajwa pale ndani takriban Allah alizungumzia maombi yao waliomuomba, kuanzia Nuh, bali Adam alayhi salatu wassalam, Nuh alayhi salam, walaqad nadana Nuh falani'mal mujibun. Allah ataja kuwa Nuh alitunadi na kutuomba, tulikuwa bora walioje katika kumjibu maombi yake aliposema inni maghlubun fantasir, Allah akamnusuru. Kadhalika Zakaria, muda mrefu apati mtoto. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Yunus alayhi salam alikuwa katika shida kubwa, amemezwa na samaki baharini, katika giza ndani ya bahari, hana pa kuelekea isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akanadi na kumuomba Mola wake. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Ayubu, wapi mtume yoyote alisema ya Badawi kama ni ya nani, kama ni ya Jailani, ya fulani, ya Alani, ya jamaa, ya kadhaba, ya dajjalin? Hao wote dajjalin ya akhi, dajajila, waongo.
Na kila mmoja ajengea lile kaburi ambalo ataka senti nyingi zimwagwe pale, ajengea visa vingi zaidi. Na sasa hivi nafikiri kutaanza competition pale Sargoi pale, maana kila tukipita tuona kaburi lingine lajengwa lingine, baadaye itakuja huyu ndio mkubwa zaidi, huyu mwingine atakuja na huyu, lakini ampata hivi. Mwisho mtakuja kusikia nyinyi, si mbali. Huyu kazi yake ukiumwa na kichwa, yule ukiumwa na tumbo, yule ukiumwa na kiuno, yule ukitaka hivi, yule kama vile walivyofanya katika nchi nyingine. Namna hii ndio inavyokuwa. Ubadul qubur ndivyo wanavyofanya. المعنى الإجمالي للحديث: خاف صلى الله عليه وسلم أن يقع في أمته مع قبره ما وقع من اليهود والنصارى مع قبور أنبيائهم من الغلو فيها حتى صارت أوثانا. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliogopea umma wake wasije wakatumbukia katika yale waliotumbukia ndani yake wale umma waliopita katika hili jambo la makaburi. Mtume sallama aliogopea umma wake wasije wakatumbukia katika suala la makaburi, katika yale waliotumbukia ndani yake Mayahudi na Manasara katika makaburi ya mitume yao, kafanya ghuluu mpaka yakawa ni masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah. Faraghiba ila rabbih an la yaj'ala qabrahu kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mola wake asijalie kaburi lake kuwa hivyo. ثم نبه صلى الله عليه وسلم على سبب لحوق شدة الغضب واللعنة باليهود والنصارى. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatanabaisha sababu iliyofikia kuwapelekea ghadhabu nyingi za Allah kuwashukia Mayahudi na Manasara na laana za Allah kuwashukia Mayahudi na Manasara. أنه ما فعلوا في حق قبور الأنبياء حتى صيروها أوثانا تعبد, kwa sababu ni yale walioyafanya katika makaburi ya mitume mpaka yakageuzwa kuwa ni masanamu yanayoabudiwa. Fawaqa'u fi shirki alazim almudad litawhid, wakaangukia katika shirki kubwa, dhambi ovu kabisa ambao ni kinyume na tauhid. مناسبة الحديث للباب أن الغلو في القبور يجعلها أوثانا تعبد. مناسبة hii hadithi na huu mlango ni kwa watu kutupa mipaka katika makaburi huyageuza yakawa ni masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Mtume صلى الله عليه وسلم aomba dua kuwa ya Rabbi, ewe Allah, usijalie kaburi langu kuwa sanamu lenye kuabudiwa. Bimaana yapo makaburi yanayofanywa nini? Masanamu. Sasa ataomba kitu ambacho hakuna. Ataomba Allah amuepushie kitu ambacho hakuna. Ameomba hivi kwa sababu yako makaburi mengi yashafanywa masanamu, na yako mengi Mtume sallam kwa wahi kutoka kwa Allah ajua yatafanywa masanamu, lakini langu ya Rabbi usilijalie likawa ni sanamu lenye kuabudiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametakabal dua ya mtume wake. Kweli alikufanya sanamu lenye kuabudiwa, na ndio ukaona chuki kubwa, chuki kubwa sana wanaojenga Rafidha na Mashia dhidi ya na Masufi, waijenga dhidi ya Ahli Sunna kwa sababu ya kuzuiwa katika yale yaliyozuiwa kufanya ibada katika kaburi la Mtume sallam katika Masjid an-Nabawi, na maneno mabaya wakitupa. Wakati mwingine ukiwasikia, jaribu fika pale utapigwa konde wewe, jaribu utakufanyia ibada zako pale. Hii ni dua ya Mtume sallam Allah subhanahu wa ta'ala ameitakabali. Kwa njia yote ile huwezi kufanya hili jambo. So Mtume sallam muomba Allah, imma kwa makonde, imma kwa fimbo, imma kwa chochote kile wewe, lakini utaondolewa pale. Utajua kuwa dua ya Mtume sallama imekubaliwa na utahakikisha ukweli wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Wabayana dhalika biqawlihi, Mtume sallama akalibainisha hilo kwa kusema ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Ghadhabu ya Allah imezidi kwa watu ambao wamechukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Kwa kule kufanya ghulu katika makaburi kuwapelekea kuwa masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah. Ma yustafadu min alhadith: أولا أن الغلو في قبور الأنبياء يجعلها أوثانا تعبد. Kupita mipaka katika makaburi ya mitume huyageuza kuwa ni masanamu yanayoabudiwa. Na ikiwa hili jambo limekatazwa katika makaburi ya mitume na wao ni wabora, na tuna hakika miili yao iko vile vile ilivyo tangu wazikwe, kama alivyotueleza Mtume sallam kuwa Allah ameiharamishia ardhi kula miili ya mitume, iko vile vile. Itakuja sisi bwana, yani watu ambao baada ya miaka miwili mitatu hakuna chochote pale chini, kisha juu yake bado watu wameng'ang'ania tu, twajenga, twaabudu. Wengine wakajenga mpaka ya aluminium, sijui kama ni brass. Kuna miji mingine ukienda hapa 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 pwani ya Kenya utakuta makaburi yamejengwa kwa chuma. Yaani hawa ndio wale wamefikia upeo katika kuabudu makaburi na katika kung'ang'ania hili jambo. Yaani si tukijenga ya mawe itafikia wakati itaisha. Chuma baba, tena chuma kipati kutu, si chuma cha kawaida. Chuma hakina kutu, kikishika hivi chateleza hicho, hata ukamwaga acid pia itateleza acid, lakini kaburi liko vile vile, litabakia miaka na miaka. Nini? Kujenga tu ule ubabe kuwa sisi tutaendelea. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Zile zile nyenendo za washirikina wale wa nyuma, na hawa pia wang'ang'ania pale pale. Siambue kitu bwana. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wantalaqa al-mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum, endeleeni fanyeni subra hivyo hivyo, msiwache. Masakin, awam, juhal, hawajui. Ukamwona mtu akipatwa na maradhi yuko radhi abebwe na machera, abebwe mpaka kwenye kaburi, aona ile sehemu akienda kumuomba yule atatatuliwa matatizo yake. Ukamwona mtu maskini afa na ushirikina, shirkun akbar, afa nayo. Yani mtu amezidiwa, usimwambie sasa wewe mkumbuke Allah, fanye istighfar, rejea kwa Allah. La, Allahu almusta'an. ثانيا أن من الغلو في القبور اتخاذها مساجد. Katika ghulu kwa makaburi ni kuyachukulia makaburi misikiti. Wa hadha yuaddi ila shirk, na ili jambo lapelekea watu katika ushirikina. Wengi washaingia katika ushirikina kwa ajili ya hili. Kumalizia faida ya tatu, ithbatu ittisafi Allah subhanahu bilghadabi ala ma yaliqu bijalalihi, kuthibitisha kusifika Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya ghadhab, kughadhibika kama inavyolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hafanani na yoyote katika viumbe wake. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.